Wakulima wa kilimo msitu shehia ya Kiuyu Minungwini wameanza kuwa na matumaini ya kupata mazao ya chakula ikiwemo ndizi na mananasi kupitia kilimo hicho. Wakizungumza na waandishi wa habari huko kijijini kwao Kiuyu, wamesema kilimo hicho ambacho kipo katika mradi wa Zanzi Adapt tayari mafanikio yake yameanza kuonekana.
Tumepata migomba, tumepata minanasi, tumepanda midalasini kwa sababu huu mradi umekuja kutokana na mazao ya muda mrefu na mazao ya muda mfupi. Kwa hiyo mazao ya muda mrefu bado yapo katika mashamba, tunasubiria yakue kwa ajili ya huo muda ukifika tupate manufaa yake. Lakini mazao ya muda mfupi naona kama migomba tayari tushaanza kupata ndizi, minanasi tayari ishaanza kuzaa, tunapata mananasi. Na katika hiyo shamba unaweza kupanda labda kunde na mambo mengine kwa ajili ya kujikwamua kimaisha, labda kwa ajili ya chakula. Na tayari tushapata kama ninavyokuambia, kwenye migomba tayari ndizi zishapatikana. Kwenye minanasi tayari tushaanza kuzalisha.
Mafunzo yetu hadi kufikia saizi ilikuwa bado hatujaanza kunufaika, lakini saizi alhamdulillah kwenye migomba tunazo ndizi, kwenye minanasi tushaanza kupata mananasi kama mnavyojionea, ni manufaa pia.
Kwa upande wake, Sadali Pando, mkulima kiongozi wa kilimo kandaa, amesema tayari wameshapanda mikandaa isiyopungua 300, jambo ambalo linaleta faraja katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Tukapewa mafunzo ya kurejesha kandaa kwamba ile miti inapokatwa tunatakikana tufanye nini? Tuirejeshe, tupande kwa kuirejesha, ili tutakapokuirejesha kandaa tutapata faida nyingi sana, faida ambazo kwamba tutajivunia kupata miti kama majengo, kupiga mkaa na kadhalika, na vile vile kuzuia hewa chafu, kuzuia hewa ukawa na kupata hewa safi. Tunashukuru kandaa zile tumepanda sasa hivi ziko vizuri, na CFI pamoja na CFP walikuja juzi akatuwezesha tukapatiwa vifaa kama raincoat, tukapewa rain boot, tukapewa na vifaa vya kutilia simu.
Akizungumza Kombo Khatib Bakari amewataka wanaume katika kijiji hicho kuhakikisha wanawasaidia wanawake na kuwahimiza kutumia fursa hizo ambazo zinatokana na mradi huo ili kutatua changamoto.
Wanaume wenzangu, kwa sababu sasa hivi tunakwenda na wakati, wanawake na wao wanatakiwa washiriki. Kama nilivyosema kule, mradi umewapendelea wanawake kuwapa 80%. 80% hizi hazitakwenda hivi bure bure, wazitumie wanawake. Lakini kutumia kwa wanawake hizi asilimia ni sisi wanaume kuweza kuwashajiisha wake zetu ili na wao wajiunge katika huu mradi ili kuleta maendeleo zaidi. Changamoto haimkabili mwanaume peke yake, lakini mwanamke pia ni msaidizi wa kuweza kutatua hizo changamoto zinazotukumba sisi wanaume.
Afisa mradi wa Zanzi Adapt kutoka TAMWA Zanzibar, Nafda Hindi Muhammad, amewataka wanajamii kuwaunga mkono wakulima hao ili malengo ya mradi yaweze kufikiwa.
Kuwasapoti wanawake ambao wanajikita zaidi katika mabadiliko ya tabia nchi, lakini kuwahamasisha wanawake, kuwapa nafasi za kuwa viongozi. Tuachane na mila desturi ambazo zinawaona wanawake kwamba hawana nafasi, lakini wanawake wakipewa dhamana wanaweza kuitekeleza vile ipasavyo, na hilo linaonekana dhahiri, linaonekana wazi hata katika viongozi ambao tunao wanawake, mifano iko hai, tumeona kwamba wanafanya na wanaleta maendeleo yanayoonekana kwa jamii. Tuhamasishe zaidi usawa wa kijinsia bila kumbagua mwanamke.
Mradi huo unaolenga kuwanyanyua wanawake kiuongozi na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi unaoendeshwa na TAMWA Zanzibar, Jumuiya ya Uhifadhi wa Misitu ya Jamii Pemba CFP na Jumuiya ya Kimataifa ya Hifadhi ya Misitu CFI kwa ufadhili wa serikali ya Canada. Kutoka Pemba, Fatma Suleiman.